Yeye na brother yake ni threesome. And then ukiangalia huyo mtu, it's like nini, huyo mtu ni mwenye alijam time alikupata ukicheat na brother yake.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are good. I'm also good. Of course, my good name is Angie B. And today I'm at Brighton, the PL channel. So I'm just representing Rim. So keep on subscribing, liking, commenting, and share in these videos, and all shall be good. Remember that our journey is to 100K subscribers, and we can make it through your support. So keep on subscribing so that we can hit to 100K subscribers. So guys, as you can see today I'm with this beautiful lady over here by the name Annita. I know that most of you know her. So Annita, mambo?
Poa.
So Annita, tena leo umenitafuta, unapenda kunitafuta sana, unakujanga wakati Brighton hayuko, but pia mi ukikuja unipate ni sawa, naweza fanya what Brighton can do. So kwaje?
Niko tu nasukuma.
Unasukuma. The other time uliacha kama umenipea story ingine hapo ya kutisha mpaka sasa hii ina run kwa mind yangu. Anyways, leo uko na yapi mageni?
Si mageni lakini utashangaa like as in,
By the before tufike hapo, niliona watu wakisema unadanganyishia Calvo. Nilipitia comment section naona watu wanasema Annita, you are just telling lies. Hey, kweli hiyo kitu ilikuwa uongo ama ni ukweli?
ni ukweli. Haina haja nikuje hapa hivi ama niende nianze kutafuta nianze kuambia vitu za uongo. So ukapata watu wengi hiyo time hadi mi niliona walijaribu kusema it's like nadanganyishia Calvo kitu kaa hiyo, and ukapata mi mwenyewe nashindwa naezaje mi na akili zangu timamu nikuje nianze kuongea vitu za uongo kuhusu Calvo. Then ukapata pia wanasema ingekuwa ni ukweli ningejaribu kuchukua video, si unaelewa? Obviously ile time unajua time umeshtuka hakuna kitu unaweza fanya, hauwezi chukua video, hakuna kitu unaweza. So utachukuaje video kuwa umeshtuka? Hadi hiyo mind ya niko na phone hadi sikuanga nayo.
Hauwezi.
Like mi nilishtuka tu. Like, the moment hadi nilishtuka yeye mwenyewe ingekuwa sikuwa nimeshtuka hadi singeona hizo vitu nishtuke hapo nizubae hadi anipate nikiziangalia, unaelewa? But mind yangu ilienda far, ukapata is like nimeumia and hadi mi mwenyewe siamini. So pia nikajaribu kuona Calvo mwenyewe, nikafuatilia nikajaribu kuona Calvo mwenyewe amepost kwa nini kwa channel yake akijaribu kusema eti niache kumharibia jina na namuongelea vitu za uongo, na aliongea mambo mob na nikafeel tu vibaya juu mi sijui aliniona aje ezi na anasema eti najaribu kutengeneza jina na nini kumwekelea vitu za uongo, as in it's like namharibia jina, nataka nikuwe famous. Like ni nini hapo inaweza fanya nikuwe famous?
I wondered pia mi kusikia hiyo story.
Hakuna kitu inaweza fanya hapa nikuwe famous. Kitu kingine ni mi najaribu aje kuwa famous na vitu za uongo na vitu za kutisha kaa hizo. As in hizo vitu zote mi naenda ni form aje nianze kuja kuambia watu mbele ya kamera? Sio kitu ilinikwaza sana. And then mi nilikuwa nimekuja kwa watu wenye sahi pia nimekuja, nilikuwa nimekuja watu as in niambia watu chenye kiko juu hii ni kitu ilianza kutoka day one. Watu wamekuwa wakitaka kujua chenye kinaendelea, and mi si eti nilikuwa naleta udaku hapa juu since day one Calvo alitaka kila kitu kikuwe kinaonekana kwa kamera, so itabidi tumeifanya hivyo juu hadi mwisho ukweli ujulikane, juu hakuna haja as in upate it's like watu wananiona mi ndo mbaya, ilhali kuna mtu hapa hivi inaitwa kujifunika ngozi ya kondoo, ilhali ndani yake amevalia nini, ni as in ni inaitwa ni mbuzi ama ni nini kitu lakini hiyo kitu inanibore sana juu like anasema natarnish jina yake, and hiyo time sasa ndo nilianza kufanya uchunguzi na kitu sasa kilifanya sasa nianze kutafuta watu, nianze nitafute venye sasa nitaprove watu that Calvo ako wrong.
Hadi mwisho. Amevalia. Amevalia ngozi ya kondoo.
No, juu mi sitaki niharibiwe jina zaidi ya hapo.
Mhm.
Ache kusema as in it's like ni mimi namharibia jina ama nini ama nini. Nikasema tu ipo siku tu Mungu atakuja kujidhihirisha na kila mtu atajua ukweli, nani kati yangu mimi na Calvo anaongea ukweli.
Mhm. Mm.
Sasa ilikuwa leo ni Tuesday.
Mm.
Ilikuwa Sunday asubuhi, Sunday ndo niliona namba mpya, si unaelewa?
Mm.
Sasa ukichukua namba mpya nilikuwa natarajia nimpate ni mtu as in tuongee, si unajua unaweza pigiwa, kuna vitu huwezi expect.
Mm. Mm.
Nilichukuanga simu nikwambie, as in nilishtuka sana. Nikakusikia kwa simu nasikia sauti ya mtoi, nashindwa ai, sauti ya mtoi akanisalimianga, but ukisikiza huyo mtoi as in hakukuanga, as in si eti mtoi venye mtoi anakuapproachingi na heshima, anaanza kukuongelesha nini.
Mm. Mm.
Kalipiganga simu as in alikuwa analia. Sasa hiyo time nashindwa, kwani huyu mtoi ananicall na wa nani na ananijua aje? Sasa mtoi ukapata hadi ile kusema hello anijibu hajanijibu. Na kwa zile za ai, achana na babangu, achana na babangu. Nikamuuliza babako ni nani?
Mm.
And nini kumuuliza hivyo, unaweza imagine venye alinijibu. Aliniambia wewe unajifanya hujui babangu na mnashindanga hapo hivyo mmefuatana pamoja, sijui mnashoot vitu, sijui zinaonekana, unajifanya aje hujui. Nikamuuliza babako, babako, alafu unashinda na mtu mwenye mi hushoot video na yeye, zinaonekana kitu kinaendelea ni nani.
Mm.
Sasa ndo nipiga picha. Kwanza hujui babangu, wewe unajifanya wewe ni mbaya, wewe auntie, wewe ni auntie mbaya.
Mm.
Si unaelewa mtoto venye anakuanga.
Mm.
Mimi nikamuuliza, ai, unaitwa aje? Katoto kakanyamaza, kakaniambia babangu unajifanya hujui babangu na babangu ni Calvin.
Mm.
Sa Calvin, Calvin, Calvo. Sasa hapo ndo nilirudisha mind, ai, nikamuuliza babako, mi sijaisikia babako, sijaisikia.
Mm. Ulikuwa unapiga na mtoto kwanza wa miaka ngapi hivi ama?
As in, I think kusikia mi sikumuona, lakini ukisikia hiyo sauti, huyo mtoto ni mtoto tu mdogo.
Mm. Mm. Mm.
I think ako hapa hivi ika grade 2, grade 3, na venye unaongea vitu zingine ni vitu ameambiwa aseme.
Mm. Mm.
So hadi obvious unajua mtoto kama huyo hawezi kuwa na simu, na mtoto hawezi chukua simu aanze kucall aanze kuongea vitu zingine, unanielewa?
True. Mm.
So nikamuuliza, ai, na alafu nini umetumia simu ya nani? Mtoto hakunificha, aliniambia ametumia simu ya mamake. Naambia tu vizuri, mimi nimetumia simu ya mama. Nikamuuliza ako wapi? Kaniambia mam ako hapa. Nikamuuliza anafanya? Kaniambia anapea sistangu chakula. Sasa unajua mimi nimeshtuka.
Mm.
Nikakamwambia basi pea mamako simu tuongee.
Mm.
Kaniambia mami hataki kuongea na wewe, unaelewa?
Mm.
Nikakaambia basi jaribu juu chini umpe simu tuongee. Sasa venye kaka nini nikasikia kamenyamaza, lakini venye kalinyamaza kapata bado si unaelewa, but kako na ile feeling hadi mimi na feel huyu mtoto anahisi uchungu, unaelewa?
Mm. Mm.
So mi nikamwambia sa basi acha kulia, na mi si eti mi ni mbaya, na mi si eti nimekupokonya babako. Sasa ndo kalisema we ni mbaya sijui nini. Mi obvious, mi kwanza mi mwenyewe hadi tukiongea na simu nimeshtuka. Hadi sijui nini naulizwa juu mi sikuwahi nini kuona kaka Calvo anaweza kuwa na bibi mwingine, bibi ama watoto.
Mm. Mhm.
Calvo si unaona anakaa young, hakai kuwa na mtoto ama kitu kaa hiyo.
Mm.
Mi nikasema sawa. Ilikuwanga usiku, nikalala. Kesho yake asubuhi mtoto nikaona simu tena, nikajua ni ya kale katoi. Venye tu nilisave, nilichukua nikaisave vizuri, nikaiandika, hadi niliandikanga katoto.
So venye nikaisave vizuri nikaona kamecall tena asubuhi. Sa hiyo time kuchukua si mtoto aliongea. Nisikianga sauti ya dem. Sijui ni dem ama ni madhe juu sijai muona. Akaniambia yeye aliongea tu vizuri. Hakuwa na zile nini za eti Annita sijui nini. Yeye aliniongelesha vizuri, akaniambia Annita, iko hivi na hivi, nimejaribu sikuwa najua chenye kinaendelea kwa mtandao. This is nini, hii ndo mara yangu ya kwanza niliona jana, ndo nipe mtoi na nini, ndo nipe mtoi simu muongee. Kuna venye nimefuatilia, nilijua hii story na nikaifuatilia na nikatafuta namba yako nikucall. Nikamwambia oh sawa, nikamuuliza we ni nani? Alinijibungi akaniambia anaitwa Triza. Sasa kumuuliza Triza, okay, nikamuuliza Triza ya. Okay, niambie sasa chenye unataka kuniambia. Uzuri tulipelekana tu pole pole, hakuanga na issue. Akaniambia Annita iko hivi, Calvo ashai kuambia ako na bibi mahali? Mi nikamwambia zi, Calvo hajai niambia ako na bibi. Akaniuliza ashai kuambia ako na watu wawili? Nikamwambia zi, mi hadi nashangaa hii ni news mpya, mi hadi sijui nini mnaniuliza. Sasa venye tuliendelea, akaniambia mimi in fact nataka tuonane ndo nikuelezee ukweli wa mambo. Calvo hajai kuambia alikucheza. Na kaa hujui, it's high time ujue ukweli. Na juu ya venye niliona Calvo anaongea na venye chote kimehappen, pia mi nafaa nitokeze, nijulikane na watu wajue Calvo pia ako na bibi na watoto. Aache kukaa wawili.
Watoto wangapi?
Sasa kuna ako kako grade 3 na ako sasa kadogo kasichana. Akasema sasa it's like mi niliona tu nijitokeze ndo Calvo aache kushinda akisema oh nini eti watu wa move on na yeye pia ana move on, anasahau anasema ana move on na ako na mimi hapa. So akaniambia itabidi tukuje live on camera venye mnaendanga inaonekana ndo kila kitu kiekwe wazi. Na ukapata tu akaniambia tu vizuri yeye anaumika sana juu yeye hakuwahi jua kaa Calvo ako hivyo na kaa ako na pia demu anasemanga anaitwa Annita. The same way mi sijui huyo demu. Sa mimi nikasema sawa tu, nikamwambia sawa, we tutaongea nikwambie venye itakuwa. Sio story ukapata imenichanganya kabisa. Na mi nikasema nitakuja tena nikutafute nikuambie, mi sijali venye watu watafikiria hata kama wanasema bado naharibia Calvo jina. Ni better nikuje nikuambie nikuelezee venye huyo madamu amesema, tumlete live on camera. Watu waache kusema oh naekelea Calvo vitu za uongo, and then ni vyema sasa nikuje na nilete evidence, mama theo jiongelea ama watoi, ndo watu waache kusema eti nadanganya.
We guys, so Calvo ako na bibi na watoto wawili and Annita ametuambia atatuonyesha evidence juu bibi ya Calvo anataka kujitokeza ndio aseme kwamba yeye ni bibi ya Calvo na Annita achane na mume wake. Hiyo ndio kitu mimi nimesikia kutoka kwa Annita. So Annita, utatuletea lini bibi ya Calvo ndio tuhakikishe kenye unatuambia ni ukweli?
As in, yako ready kukuja anytime. Yeah, so we ndo utaniambia, tutawasiliana, we ndo utaniambia siku utakuwa tu naweza kuona kama leo, kama kesho, tuseme kesho, kesho kutwa, yeah, time utakuwa tu free, si tutakuwa tu free. Juu inafaa kuje watu wajue nani mkweli, nani mwongo, nini kilienda, chenye kili happen since day one hivyo. Mi siwezi kuwa Annita saa zote mi ndo mbaya, hapana. Lazima ukweli ujulikane.
Kwa hivyo mi naweza kuambia usikutane na bibi ya Calvo in a private place. So ukiamua kukutana na yeye, wacha tuoneshe watu, sisi hufanya vitu, tuonesha watu mafans wetu kenye tumefanya. So ukimlete, umlete, yani tutawasiliana, uniambie utakuja na yeye lini ama wakati tutakwambia then ukuje, sawa?
Sawa.
So Annita ametuambia Calvo ako na bibi.
Tunataka sasa kuona bibi ya Calvo. Na nikuulize, bibi ya Calvo alitoa wapi namba yako?
Sasa mi hakuniambia, yeye atakuja kusema mwenyewe kwa kamera venye alipata namba yangu. Juu aliniambia after ameona nini, after ameona kitu yote kwa kitu, kila kitu YouTube, aliingia ingia akatafuta namba yangu. Sasa sijui alitoa namba yangu wapi. Yeye mwenyewe atakuja tu atuambie. Mi sikushinda kumuulizia juu sikuwa nataka story mob na yeye ama tuanze kugombana. Hiyo ni kitu sikuwa nataka kabisa. So ikabidi niachane tu na yeye. So sikutaka story mob. Nilimsikiza kwanza nisikie venye anataka kusema.